Na kuzuia na rushwa TAKUKURU, na zitakabidhiwa kwako rasmi leo hii na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa hatua zaidi. Mheshimiwa Rais, wiki hii tulikuwa na maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa yaliyoanza tarehe 8 Oktoba katika viwanja vya stendi ya zamani hapo Babati. Na katika kipindi chote, Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia ubunifu mkubwa unaofanywa na vijana wa Kitanzania kama alivyoeleza pacha wangu, na vijana hawa wametoka katika pande zote mbili za Muungano, kutoka Zanzibar na kutoka Tanzania bara. Hakika wameonyesha shughuli za maendeleo, lakini wameonyesha shukrani kwa ya vijana, kupitia fedha za maendeleo za halmashauri ile 4%. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru leo umetembelea baadhi ya mabanda na umeshuhudia zile 4% zinazotolewa zinavyofanya kazi vizuri, na wengine wameweza kuanzisha viwanda, wengine wameweza kuanzisha ujasiriamali na wameweza hata kutengeneza ajira kwa vijana wengine. Hakika Mheshimiwa Rais, maonyesho uliyojionea na kazi ambazo vijana wamekuwa wakizionyesha zinaonyesha kwamba taifa letu ni imara na lina hazina kubwa ya vijana ambao wako tayari kulitumikia taifa lao, wana moyo wa kufanya kazi na wana uzalendo mkubwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tulikuwa na midahalo ambayo midahalo hiyo imeleta chachu kwa vijana kuendelea kudumisha fikra za waasisi wa taifa letu, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ambao wamefanya kazi nzuri ya kutuletea uhuru katika nchi zetu hizi na baadaye tukapata muungano kati ya Tanzania na Zanzibar. Lakini pia midahalo hiyo ilikuwa inawakumbusha vijana kudumisha amani, umoja na mshikamano sambamba na kuwakumbusha uwajibikaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba niishie hapa katika maelezo yangu, na sasa kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais ni kuombe uweze kushuhudia wakimbiza Mwenge wa Uhuru wakiingia uwanjani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba wakimbiza Mwenge wa Uhuru waingie uwanjani. Mheshimiwa Rais, naomba tusimame.
Wote tusimame tafadhali.
Tulitakiwa twende pale. Tulitakiwa twende pale. Tulitakiwa nishuke.
Ya sasa, Mheshimiwa Waziri, naomba umweleke Mheshimiwa Rais ashuke pale chini pamoja nawe na waziri mwenzako mwenza, tayari kwa kwenda kupokea mwenge. Wengine wote tutabaki tukishuhudia tukio hilo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikabidhiwa mwenge. Na hapo kutakuwa kuna matukio yafuatayo. Mheshimiwa Waziri ataifanya kazi Wakimbiza Mwenge wa Uhuru watatambulishwa kwa Mheshimiwa Rais na Waziri na watapewa hati, na baada hapo Mwenge wa Uhuru utakabidhiwa rasmi kwa Mheshimiwa Rais na kiongozi wa mbio za Mwenge akikaribishwa na waziri mwenye dhamana hiyo. Mheshimiwa Waziri, sasa naomba ufanye kazi. Gwaride hilo rasmi kabisa la ukabidhi mwenge.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwako wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Naomba niwatambulishe wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 ambao leo hii wanahitimisha jukumu ambalo walikabidhiwa na taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nitawaita mmoja baada ya mwingine na nitakuomba uwakabidhi vyeti maalum. Wa kwanza ni ndugu Juma Silima Shea kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Wa pili ni ndugu Atupokile Elia Mhalila kutoka mkoa wa Dodoma. Watatu ni ndugu Martin Michael Mkanga kutoka mkoa wa Mtwara. Wa nne ni ndugu Emmanuel Jackson Hondi kutoka mkoa wa Manyara. Watano ni ndugu Zainabu Hemedi Mbetu kutoka mkoa wa Kusini Unguja.
Wa sita, Mheshimiwa Rais, ni ndugu Abdalla Shaibu Kaimu ambaye ndiye kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba. Misha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023.
Basi tukio hili naomba wote tusimame tuweze kulishuhudia. Abdalla Shaib Kaimu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mimi Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, kwa niaba ya kimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu kitaifa mwaka 2023, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tunaomba kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta kama tulivyokabidhiwa ya mwezi Aprili 2023 mkoani Mtwara na kuapa kukimbiza kwa amani na salama ndani ya mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku 196. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tunaomba kukabidhi Mwenge wa Uhuru kama ishara ya kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Ewe Mwenyezi Mungu.
Makofi mengi kabisa. Bado makofi hayatoshi. Bado makofi hayatoshi. Naam. Mwenge umekwisha kabidhiwa. Naomba Mheshimiwa Rais, unapokuja tafadhali tunaomba picha pamoja na vijana hawa wakimbiza mwenge, ili maksudi hapa mbele watu wa itifaki watatuonyesha ni wapi ambapo vijana wa mwenge, naomba mje tafadhali kuja kupiga picha pamoja na Mheshimiwa Rais. Hili ni tukio kubwa kabisa, vijana wakimbiza mwenge. Vijana wakimbiza mwenge, naomba mje tafadhali. Wanakuja kwa ukakamavu mkubwa, au kwa lugha ya hapa Manyara wanakuja kibabe, lakini kisichokuwa na shari. Hii ni heshima kubwa kwa vijana hawa kupiga picha pamoja na Mheshimiwa Rais kwa heshima ya tukio hili adhimu kabisa. Na vijana mfurahi kabisa picha hiyo na Mheshimiwa Rais akiwa ameushika mwenge wa uhuru. Pigeni makofi mengi sana sana. Pigeni makofi mengi sana sana. Sijasikia vigelegele vya kibabe hapa Manyara. Sijasikia vigelegele vya kibabe hapa Manyara. Namna hiyo. Namna hiyo. Ashiri, kunaendelea nini huko chini? Ashiri, kunaendelea nini huko chini?
Bado ni zoezi la picha pamoja, ambapo sasa viongozi mbalimbali wanajumuika na mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, ambapo sasa Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, lakini vile vile naibu waziri wake naye ameungana naye pamoja na mkuu wa mkoa mwenyeji, lakini naona makatibu wakuu pande zote mbili vile vile wanaungana na mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya picha hiyo ya pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya picha hiyo ya pamoja.
Baada ya picha hiyo, Mheshimiwa Waziri, tutakuomba mwalike Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mrejee tena huku tayari kwa kuendelea na ratiba inayofuata.